Leo tunaanza na wananchi wenye hasira kali wakiwa wanaimba nyimbo hapa tunaua, wamezoea hawa, hapa tunaua. Na aliyekamatwa kwa wizi ni huyu msichana mdogo anaitwa Sharon. Watu hawaelewi, wanataka kumvalisha tairi wamtie kiberiti. Pale pale kuna gari ikapaki mbele, akashuka huyu mama. Akaomba sana wasimdhuru mwanae. Kumbe ni mama mzazi wa huyu msichana na inaonekana wana maisha poa sana. Sasa kwa nini au nini kinamfanya Sharon aje kuiba? Tutajua tu, ila naomba unipe macho na masikio yako kwa hizi dakika chache. Baada ya mama kufika pale na kuomba sana, kweli wakamsamehe Sharon, lakini ana mangeu kila kona, wananchi wamemchakaza vibaya. Mama anamlalamikia tu Sharon, kuna kitu unakosa humu ndani. Sharon, unakosa nguo. Sharon, umekosa chakula humu ndani. Unaweza kunieleza ni kwa nini unaiba vitu ambavyo huna matumizi navyo kabisa? Lakini ajabu ni kwamba Sharon anasema mimi huwa sijitambui wakati naiba, na kuwa kama sijielewi. Sharon, usije ukasema hivyo, kila mara unajitetea hivyo Sharon. Mama naye akachukua fimbo akamnyoosha Sharon vya kutosha pale. Kwa nini aibe? Amekosa nini nyumbani? Na anaiba vitu ambavyo mwenyewe hana matumizi navyo kabisa. Siku inayofuatia mama akamfuata Sharon mwanaye, akamwambia hapendi kumpiga, ila ni kwamba hapendezwi na tabia yake ya wizi. Lakini Sharon mwenyewe aliongea kwa machungu sana. Mama, upo sawa, ila mwenyewe huwa sijui wakati nimechukua. Huwezi kuniamini, lakini mama, nakuwa sio mimi. Katika wakati ambao nachukua, nakuwa sijitambui kabisa. Naomba unisamehe sana mama yangu kwa kukuingiza kwenye mawazo mazito. Mama akasema tu kwamba kesho kuna mtumishi atakuja nyumbani aombe kwa ajili yake, huenda kuna mtu kamfanyia uchawi. Hii ni recap ya The Curse. Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Hii ni Mswahili TV, subscribe na utano notification bell ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Mimi ni storyteller wako Cleymswahili. Kweli siku inayofuatia mtumishi akafika nyumbani, ni nyimbo za kushusha upako tu muda huo zinapigwa. Kashusha upako kweli, mimi sijui kama ulishuka au vipi. Roho anasema huwa utoi sadaka na ndio maana umekutana na kichapo kizito. Hiyo ni kweli mama mchungaji, ni kweli kabisa. Mimi sijatoa sadaka siku nyingi. Pia Roho anasema kuna mtu amekuachia laana na ndio inayomtesa mwanao. Mama naye anakubali tu kila anachoambiwa na huyu mama mchungaji. Ni kweli, yani maono yako yako sahihi kabisa, lakini muhimu unatakiwa utoe sadaka na sadaka hiyo unatakiwa unipe mimi. Kweli bana, mama akakimbia chumbani akaleta sadaka kwa mtumishi pale. Ile siku ikawa imepita. Leo ni siku nyingine na ni siku ya kuzaliwa ya Sharon. Mama akawa anaimba nyimbo kwa mwanaye tu pale ajisikie vizuri. Akamwambia ajiandae akamnunulie nguo mpya, washerehekee siku ya kuzaliwa vizuri. Kweli bana, wakafika dukani wakaanza kujichagulia nguo pale. Simu ya mama ikaita, akatoka kidogo. Mama alipotoka tu, Sharon akachukua nguo akaichimbia tumboni. Mama aliporudi mwenye duka akamwambia, samahani, mwanao kaiba nguo hapa. Mimi nimeiba nguo? Mama, samahani, sijaiba chochote hapa. Mama akawa mkali kweli, mwanangu hawezi kuiba. Kwanza kaiba nini na kina thamani ya shingapi? Yule mama muuza akamwambia ina thamani ya naira 3000. Yaani tuibe kitu cha naira 3000? Hebu angalia tulivyonunua, tuje kuiba kitu chenye thamani ya naira 3000. Nitakupa hiyo hela tena, nitakupa naira 10,000. Mama akatoa hela akamtumia mama muuza pale, wakaondoka eneo la tukio. Walipofika nyumbani, mama akamuuliza, kuna kitu chochote ulichukua dukani? Sijachukua chochote mama. Kwa nini inakuwa ngumu kwako kuniamini? Mama kumkagua kweli akaona alichochukua Sharon. Lakini kwa nini Sharon anabisha tena anakuwa mkali sana? Ipo tu sababu. Mama kuna maneno ya nyuma ambayo aliwahi kuachiwa kama laana yakawa yanajirudia kichwani mwake. Chika Chika, mimi ni dada yako. Niliteseka sana wakati na kulea wewe kama mdogo wangu baada ya wazazi wetu kufariki, lakini wewe ukalipa wema wangu kwa ubaya. Ipo siku haya maumivu ninayopitia, haya maumivu unayonisababishia yatakurudia na utapitia mateso kama ninayoyapitia mimi. Ndo hapo tunapata mwanga. Ni kweli sio akili ya Sharon kuiba, ila kuna laana ambayo mama yake aliwahi kuachiwa na dada yake. Chika, naomba uende ndani ukapaki kila kilichokuwa cha kwako, kesho nakupeleka kijijini. Sharon aliomba sana, aliomba na kuomba, ila ndo hivyo, bi mkubwa akashaamua lake. Siku inayofuatia kweli wakavimba kijijini, wakapokelewa na huyu mama anaitwa Auntie Julia. Kufika tu Chika ambaye ni mama yake na Sharon akaanza kuongea kwa huzuni pale, wewe ni dada gani usiyejua kusamehe? Ulinilea vyema sikatai, nilikufanyia makosa sikatai, nilikuchukia pia, lakini baada ya mambo yote nilikuomba msamaha, niliomba msamaha wako na ukadai umenisamehe, lakini angalia, umekwenda kumpa laana mwanangu. Angalia matokeo yako sasa. Mwanangu ambaye pia ni mwanao pia amekuwa mwizi, si ndivyo ulivyokuwa unataka? Nipo hapa tu kukuambia Nimeshindwa kukaa naye na utakaa naye wewe kuanzia leo na sio mimi. Huyo mtoto si wangu tena, bali ni wako. Mama akamtelekeza mwanaye pale akaondoka. Ilimuuma sana Auntie Julie. Akamwambia Sharon asiendelee kulia, aingie ndani kwani mama yake hatorudi tena, ndo kashamwacha hivyo. Baadaye huyu Auntie Julie yupo na huyu rafiki yake wa tangu utotoni, anajaribu kumwelezea tu kinachoendelea. Yaani niliongea yale yote lakini sikumaanisha kumlaani wala sikumaanisha kuacha laana yoyote kwenye uzao wa mdogo wangu. Huyu mtoto sasa amekuwa mwizi na anahitaji malezi kutoka kwa mama yake, ila mama yake hamtaki kabisa. Ndo hivyo kaja kumtelekeza kwangu. Lakini kwa nini dada yako anakuchukia sana tangu utotoni? Ila usijali, tutalitafutia hilo swala ufumbuzi. Mtoto atapona tu, nili shetani litakuwa linamwendesha. Kuna pasta atakuja nyumbani kwangu kesho, naomba umlete Sharon na yeye apate upako. Kweli siku inayofuatia akaja pasta, akashusha upako kwa Sharon kama kawaida, akawapigisha na sala ya toba pale. Sasa kuna huyu dokta anaitwa Dr. Ray. Alikuwa anapita, kuna huyu dada wakakutana, wakasalimiana pale. Sijui kama unanikumbuka, mimi nilimleta ndugu yangu hospitali akapata matibabu ya saikolojia ya akili. Sasa hivi ni mzima kabisa. Dr. Ray ni mtu mkarimu sana hapo kijijini, watu wanampenda, ni mtaalamu pia wa mambo ya saikolojia ya akili. Sharon sio mtoto mbaya wala sio mtukutu, ni hako tu katabia kawizi kanamsumbua. Hapa yupo anafagia uwanja, akaja Auntie Julie kabeba kidumu cha maji, anaenda kuchota maji. Sharon akamfosi pale amsaidie. Kweli anti akampa kidumu. Sharon akaelekea bombani kwenda kuchota maji, lakini kuna kitu alikiona akakitumbulia macho sana, yani ikawa kama akili yake imehama kabisa. Kwa pembeni kuna huyu msichana akawa anamwangalia sana, akachota maji, alipomaliza akatoka. Sasa hakufika hata mbali, kale kasichana kalichokuwa kanamwangalia kakamfuata. We dada mwizi, subiri hapo, zipo wapi hizo ndala ulizoiba? Ndala? Mbona sikuelewi unachosema? Mimi sijaiba chochote. Akajaribu kukumbuka, kweli akakumbuka muda ule alibeba ndala za watu. Huyu msichana naye akazikwapua, akaanza kusema mwizi jamani, mwizi. Hapo hapo akatoka yule Dr. Ray akauliza kipi kinaendelea? Haka kasichana kakasema ni mwizi mpya kutoka mjini, anaiba ovyo hapa mtaani. Ray akajaribu tu kuwaweka sawa pale, huyo akaondoka, lakini akamwahidi Sharon atamfuatilia kila kona. Dr. Ray akampeleka Sharon mpaka nyumbani kwao. Ndo hapo Sharon akawa ameponea yani. Leo Auntie Julia akampigia simu Chika, nashukuru umepokea simu yangu, naomba unisikilize. Sio kwamba namkataa Sharon, ila mwanao anakuhitaji sana wewe kama mama yake. Nisikilize dada, huyo mtoto yupo hivyo alivyo kwa sababu yako, na sitakuja kumchukua. Jukumu la kumlea huyo mtoto ni la kwako. Bye sister. Akakata simu. Leo Sharon katoka kununua mazaga, akaja yule msichana alimwambia atakuwa anamtizama kwa karibu. Samahani, sikukutajia jina lake, anaitwa Nene. Nene akamkwapua Sharon mfuko pale. Embu nipe mfuko wangu. Sikupi mpaka nihakikishe vilivyomo ndani. Wewe kama nani yani? Angalia wewe msichana wa mjini, mimi ndiye mlinzi wa hichi kijiji. Kama umekuja kutuonyesha wewe ni smart kwa wizi, hapa umekwama. Nimenunua mkate kwa ajili ya Auntie Julia. Upo sawa sasa? Kakakubali bana. Sasa ukimwangalia kimo chake na alivyo na fujo ni vitu viwili tofauti kabisa. Sharon kashaanza kuzoea mazingira ya hapo kijijini. Auntie Julia akamuuliza atakuwa tayari kuendelea na masomo hapo kijijini au atasubiri mpaka mama yake amrudie. Auntie Julie, mimi mama aliniachisha shule zamani. Jamani, kwa nini? Ila naelewa, usijali. Na kwenda kukuanzisha tena shule. Asante sana anti, asante jamani. Anti akamwambia usijali, wewe ni mwanangu, elimu ni haki yako na lazima uipate, na usimlaumu mama yako kwa kukuachisha shule. Alifanya hivyo kukulinda tu, sawa mwanangu? Kumbe Kasharon hata kusoma hakasomi maskini, kutokana na hilo tatizo lake linalomsumbua. Leo Auntie Julia akatoka na Sharon, wamekuja kwa huyu rafiki yake hapa dukani, akaacha pochi yake pale, wakaongea wakamaliza. Wakati wanaondoka, pochi ikadondoka kutoka kwenye mfuko wa Sharon, alishapita nayo tayari. Anti akamkamata Sharon mkono, hao wakasepa. Huyu mama anaelewa tu, hivyo hakumind sana. Leo tena Sharon kaingia kwenye msala wa wananchi wenye hasira kali. Wapo wanaimba nyimbo zao kama kawaida, tunaua hatuui, hapa lazima tuue. Kila mtu kabeba silaha yake, wa mapanga, kuna warungu. Hapo Sharon kashachezea kichapo so kidogo, na aliyekuwa anaongoza msafara huu ni kale kasichana Nene yani. Akaja Auntie Julia pale akaomba sana, inatosha walivyompiga. Auntie Julia anaheshimika sana hapa kijijini, hivyo wakamuacha kwa heshima ya Auntie Julia. Auntie Julia akiangalia hivi ni viazi, kaiba anapeleka wapi?
Anti sasa akaona kweli huu mtihani. Akaja Dr. Ray pale nyumbani, anasema najua anayoyapitia Sharon na anahitaji msaada, tumsaidie apone. Hili sio suala la kwenda kwenye makanisa, hili ni suala la kisaikolojia, saikolojia ya akili yani. Mida hivi Anti Julia akaingia ndani akakuta bonge la brazia. Sasa huyu mtoto ana kifua gani cha kuvaa hili jamani? Sasa kumbe hii Sharon aliiba kutoka kwa jirani, yani yule rafiki yake na Anti Julia, akamrudishia muhusika wa ile brazia, ni ya rafiki yake yani. Naomba unisamee sana Oge rafiki yangu, lakini yale ni matatizo makubwa sana alionayo Sharon na anahitaji msaada kwa kweli. Huyo mama akamwambia naelewa kila kitu, na pia kuna mganga namjua, kesho tutampeleka Sharon akapate tiba ya asili. Sasa wameenda kwa mganga, wamemaliza, wakapewa agizo wanunue kuku mweupe. Sharon kutoka nje akajua kuku ni wakula, eti oh, siku nyingi sijala kuku, leo takuwa siku nzuri sana anti. Anti akasimama akamwambia, binti yangu, unajua nakupenda. Ndiyo anti, najua hilo. Sasa huyu kuku sio wakula, nitamuua lakini sio wakula kabisa. Huyu ni kuku kwa ajili ya tambiko. Unatakiwa kupona binti yangu, itakuwa kuna mtu mbaya anacheza na wewe, naomba ufanye hivi kwa ajili yangu. Yaani huyo kuku atachinjwa, alafu Sharon aogee damu ya huyo kuku kwa maagizo ya mganga. Sharon alizingua sana, ila mwisho wa siku akakubali bana. Leo anti na Oge wanapongezana baada ya kufata maagizo ya mganga. Wanahisi Sharon atakuwa kapona kwa 100%. Sharon akaomba ruhusa aingie dukani mara moja, wakamruhusu kwa bashasha kubwa sana. Sasa akiwa anarudi, akaja huyu mjomba na mwanaye analalamika Sharon kaiba toi. We mzee, hivi mimi ni wa kuchukua toi la huyo mwanao? Kweli ukiniangalia mimi ni mtoto wa kuchezea matoi? Sharon aligoma kabisa, aligoma na kugoma, na kwamba eti yeye si mtoto kuchezea toi. Akaja yule Nene, kale kasichana kafupi kakorofi, yeye akachukua mfuko wa Sharon akaukagua, akatoa vile vitoi. Huyu mzee aliongea sana huku akimwachia maneno mabaya, yaani wewe kuna siku tu atakuchoma, kuna siku atakutia tairi na kukutia kiberiti wewe. Nene naye ikabidi amuulize kwa nini anaiba vitu ambavyo havina faida na yeye kabisa, anahatarisha maisha yake pakubwa kwa vitu ambavyo havitumii. Ndio Sharon kumpa Nene full story na kumwambia huwa hajitambui wakati anachukua, ni kama anakuwa amefumbwa macho vile na anakuwa ametekwa akili, na ndio maana mtu akimdai anakuwa mbishi, kwa sababu ana uhakika hajabeba, ila baadaye anajikuta na makosa. Kwa hiyo wakati unaiba huwa hujijui na wala hujui inakuwaje mpaka unaiba. Pole sana jamani, na mimi nikawa na kuhukumu kila siku, nikajua unataka kutukomesha kijijini kwetu. Najua lazima kuna mtu kakuloga na uchawi wake utakuwa una nguvu sana. Kuna mtumishi namjua, ni lazima ataweza kukusaidia wewe. Ninachohitaji ni ruhusa kutoka kwa anti yako tu. Nene alijihisi vibaya sana, kwani amekuwa akimhukumu Sharon kwa makosa yasiyokuwa ya kwake. Siku inayofuatia Nene akawaleta kweli wale watumishi, wakashusha nyimbo za upako na nini pale. Baadaye wakachukua fagio wakaanza kumchapa Sharon. Hebu angalia mateso Sharon anayopitia, ili mradi tu apone maskini. Yupo tayari kufanya lolote ili mradi hilo tatizo lake limtoke. Baadaye yupo anaugulia maumivu tu, kachezea kichapo kweli. Akaja Dr. Ray pale akauliza nini kinaendelea. Nene akampa story nzima. I say, Dr. alisikitika kichizi yani. Anajua hapo hamna lolote, hilo ni tatizo la saikolojia ya akili. Unajua mtoto anauma eh? Hapa mama yupo nyumbani lakini hana amani kabisa tangu amtelekeze Sharon kwa Auntie Julia kule. Kesho yake mapema akawa yupo kijijini. Dada yake akamuuliza kafuata nini pale? Ni mama asiyekuwa na huruma aliyemtelekeza mwanaye kwa tatizo ambalo linahitaji ufumbuzi. Chika naye akawa mkali kweli. Usiniulize nimefuata nini kwenye nyumba ya baba yangu, nimekuja kumuona mwanangu. Unasema mimi ni mama mbaya, vipi kuhusu wewe? Chika, usijilinganishe mimi na wewe. Nimekulea tangu mdogo kwa upendo mkubwa sana, lakini wewe ulichoamua kunilipa ni maumivu. Unanichukia tangu zamani na kosa langu sikuwahi kulijua. Sharon naye akamwambia mama yake anaomba mwache tu aondoke arudi mjini. Wakati bado wapo pale, akaingia Dr. Ray pale. Chika akashangaa akasema,
Ray.
kumbe wanajuana bana. Sasa ipo hivi, hapo zamani hawa walikuwa wapenzi, hivyo wanajuana vizuri sana. Wakakaa chemba wakaongea mengi kujuliana hali pale. Mchizi akasema yupo hapo kusaidia na anaweza kusaidia hilo, yupo kumsaidia Sharon yani. Mama akashangaa, wewe hayo umejuaje? Ikabidi dokta amsimulie jinsi dada yake Anavyompenda na pia anavyompenda Sharon. Kazunguka kila kona, kwa waganga, kwa wachungaji, ili mradi tu kumsaidia Sharon. Yale maneno ya Dr. Ray yalimpiga sana Chika usoni, akaona kweli alikuwa na makosa, tena alikuwa na makosa kumchukia dada yake bila sababu. Akarudi ndani, huwezi amini amekuwa mdogo kichizi, anaomba asamehewe na ametambua makosa yake. Dada alijisikia faraja sana isee baada ya mdogo wake kujishusha na kuomba msamaha. Yeye alimsamehe kwani hakuwahi kumchukia kabisa. Chika kahamia kijijini, vikazi siku hizi anamsaidia dada yake pale. Leo Dr. Ray akaja, wanataka kujua kama kuna tiba ya kumtibia Sharon. Dr. Ray akawaambia hakuna tiba ya moja kwa moja, bali Sharon atahitaji tiba ya saikolojia ya akili, yani atahitaji upendo, kuonyeshwa thamani na vitu kama hivyo. Ni ngumu kukubali kwamba hili swala ni gumu, halina tiba, ila ndo hivyo, kumtibu kisaikolojia, yani kumuonyesha upendo. Kweli bana, siku zinaenda, Dr. Ray akawa muda mwingi sana yupo na Sharon, anajaribu kumkeep busy ili hata asipate muda wa kuanza kubeba vitu ambavyo si vya kwake. Wakati mwingine Dr. Ray anakuja anakaa na Chika muda mrefu pale. Muda mwingi Chika naye akawa anautumia kumsaidia dada yake vikazi vya hapo nyumbani. Dada akiangalia kwa mbali, basi moyo wake unajaa amani. Unajua kuna muda misamaha mingine sio ya kuomba tu kwa mdomo, bali kuonyesha kweli unautaka msamaha. Lazima ubadilike. Nitakuelewesha vizuri baadaye. Sharon ile tabia bado hajaacha, yupo nje na sufuria la mboga mzee. Mama akamfuma, lakini badala ya kuonyesha ukali, sasa hivi akawa anamuonyesha upendo na akawa anamuonyesha thamani, na pia akamwambia waende ndani akampe zaidi. Leo Sharon na Nene wanatembea pamoja, wakapishana na hili kundi la hawa kina dada, wakaanza kusema muone yule Nene anaongozana na mwizi. Oya, Nene aliwasha moto kile kinoma, yani mwizi nani tena? Mkajaribu kumuita tena rafiki yangu mwizi, nitawapasua vichwa vyenu. Hawakuelewa bana. Ni kweli ni mfupi, lakini shughuli yake sio mchezo. Akawatimua mbio pale. Wamefika nyumbani, Nene akampa mama stori nzima. Mama akataka wafuate, ila Sharon akamwambia mama yake inatosha tu, tutaongeza matatizo zaidi hapa kijijini. Leo tena dukani Sharon kaiba vipipi. Mwenye duka akamuona. Mama akamtetea sana mwanaye, kisha akanunua pipi nyingi ili Sharon ale zaidi na asijione kuwa ameiba. Yaani anajaribu kumuonyesha kwamba yeye sio mwizi. Huyu Chika ana maisha safi sana huko mjini, ila dada yake huwa anafua nguo ndo walau apate hela ya kujikimu kimaisha. Chika akamfuata akamwambia, wewe ni dada yangu, hutakaa tena kijijini, uliteseka kunilea, kunisomesha na sasa nina maisha mazuri sana, tutaondoka pamoja kwenda mjini. Chika akabadilika sana isee, si yule Chika mwenye kiburi tena. Leo Sharon akawa anamuaga rafiki yake Nene kwamba wanaondoka, wanarudi mjini na atamkumbuka sana, na kama itatokea bahati basi atamuomba mama yake amlete Nene mjini. Huku kwa Chika naye amekuja kuaga huku kwa Dr. Ray. Anaaga, lakini mimi nina uhakika moyo anauacha hapo kwa Dr. Ray. Ni kama mapenzi yao yanataka kuzaliwa upya hivi, kama wahenga walivyosema, hakunaga awali mbovu. Basi bana, siku ya safari ikawadia, wakaondoka kijijini. Siku zinaenda na maisha yanasonga hapo mjini. Leo mama anatafuta iPod zake lakini hazioni. Akaja Sharon akasema amezikuta kwenye mkoba wake. Yaani siku hizi Sharon kabadilika sana, hajijui wakati anachukua, lakini kumbukumbu inamjia mapema sana na kurudisha alichoiba kwa muhusika. Siku sio nyingi Dr. Ray naye akaja pale mjini na kaja maalum kwa ajili ya kumchumbia Chika. Alipokuja tu stori hazikuwa nyingi, akamuuliza utaolewa nami? Huku kwa Auntie na Sharon wakajibu ndio. Wenyewe wamempitisha Dr. Ray kwa 100%. Chika hakuwa na mengi, akasema ndiyo, yupo tayari kuolewa na Dr. Ray. Ebana, na mimi nipo tayari kushusha maiki yangu chini, ila naomba nikwambie kitu kabla hatujafunga hii recap. Naomba nikwambie maneno haya: maumivu unayowapa watu leo na machozi yao yakatoka kwa ajili yako, usihisi atakuacha bure. Laana ya machozi ni kubwa sana kuliko laana ya kutamkiwa. Machozi hudai siku zote, lakini pia pale unapoamua kubadilika na kuomba msamaha, usiombe msamaha wako kwa mdomo tu. Onyesha kubadilika, yafute yale machozi kwa vitendo, onyesha kujali na onyesha kujishusha. Chika kaonyesha kuomba msamaha wake kwa vitendo na alikubali kubadilika. Taratibu laana ya machozi iliyokuwa ikimwandama Sharon ikaondoka na hatimaye Sharon akaacha uwizi kabisa. Hii recap ya The Curse tunaifunga kama hivyo. Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Ni mengi umejifunza. Naomba uniachie maoni yako hapo chini.
Umeonaje huu mzigo? Hii ni Mswahili TV, subscribe na utano notification bell ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Mimi ni cleymswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Cley kwa kazi yako ya ajabu.